NEMA ikishirikiana na timu ya usalama kaunti ya Murang'a imefunga machimbo manne yaliyokuwa yakiendeshwa karibu na reli ya Thika Sagana. Kulingana nao, machimbo haya yanahatarisha maisha ya wenyeji kwa kuweka reli hiyo katika hatari ya kuanguka. Machimbo manne ya mawe yamepigwa marufuku na kufungwa na Mamlaka ya Kitaifa ya Mazingira NEMA katika eneo la Kihiu Mwiri, kaunti ya Murang'a. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Murang'a Karuku Ngumo, machimbo hayo yako katika reli ya Thika Sagana, jambo ambalo ni tishio kwa maisha ya wananchi kwa hofu kuwa huenda reli hiyo ikaanguka.
Tuliweza kupata ripoti ya kwamba kuna watu wanafanya kware katika reli na hiyo inahatarisha sana usafiri katika reli inatoka Nairobi mpaka inaenda Sagana mpaka Nanyuki. Kwa hivyo tumeweza kukagua hizo kware ziko pale, tukapata ya kwamba hazina license.
Inaaminika kuwa kumekuwa na mvutano kati ya kampuni ya kusindika matunda ya Del Monte na wamiliki wa machimbo hayo ambao wanadaiwa kuwa chanzo cha mvutano huo, kwani hawana leseni za kufanyia kazi katika machimbo hayo ya mawe. Kulingana na afisa wa NEMA Kennedy Njau, hii si mara ya kwanza kufunga machimbo ya mawe yanayofanya kazi katika maeneo karibu na reli.
Kwa wale ambao wangetaka kuanzisha kazi ya kufanya timbo za mawe, kuna ile taratibu ambayo wanafaa kufuata, ambayo ni wakuje kwa ofisi. Kuna leseni ya ukaguzi wa ama utathmini wa zile athari za kimazingira. Waje walete ripoti, tutaikagua na tukiona kwamba inafaa tunapeana leseni.
Kenya imeshuhudia baadhi ya machimbo katika kaunti za Kwale na
Imewekwa zile demarcate the whole area here.
Mtoke, mtoke tafadhali.
Mandera kufungwa baada ya kuonekana kuwa tishio sio tu kwa maisha ya watu bali pia kwa mazingira.
Kila mtu arudi kwake.
Just a minute.
Caroline Kimwele, KUTV. Na mtazamaji, tupate pumziko fupi, tunarudi, usiende mbali.